Lakini by the way, mfano mimi siwezi kuacha eti kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, kwa sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, na support. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeonana naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara wapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa Mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni.
Yeah. Yeah.
Na wewe Baba Levo uko na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamond Platinumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi 7.
Na wewe ulikuwepo?
Yeah, hatukuzidi watu 7 kwenye kushuhudia tukio lile.
Kwa atakiwa mpigie simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa.
Kumbuka.
Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha, mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamond Platinumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa Zuchu sasa.
Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faragha. Atapata mtoto wa kiume Diamond Platinumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Sawa.
Ile issue ya kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa nazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela, dada wa watu yuko Marekani ana haha kule, analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange angekuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate hela? Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa, ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamond Platinumz zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Shehe Pote, aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamond Platinumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Na video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu. Simu ya Diamond nikawa na warekodi. Baada ya hapo nikajia drop. Vitu navyo, tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahihi. Sahihi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamond Platinumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahihi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti ya limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini, katoka msikitini karudi nyumbani, kajifunika ushungi, amsubiri Diamond waje watafute watoto. Hakuna, sio mtu wa wanawake wengine wa kurukaruka mapaparu mara anataka si hivi. Hana. Unamuona binti jinsi alivyo. Ni binti amefundwa, amefundishwa. Haya mambo mengine, migogoro, kugombana kwenye mapenzi na kila kitu, ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye mahusiano yoyote. Wanagombana, mke wa shehe na mume wake ambaye ni shehe, wanagombana. Hivi migongano ndani ya nyumba lazima iwepo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wanawake mabinti wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 26 87% ya mabinti wote Tanzania wanatamani kudeti na Diamond Platinumz. Kwa Zuchu competition yake ni zaidi ya wa mabinti zaidi ya 800,000 ambao wote wanavizia hapo hapo kwa Diamond. Kwa lazima awe na wivu na lazima kuna muda fulani Zuchu kama Zuchu anaona kabisa labda mzee wangu anaweza akayumbishwa na mahusiano, lakini Zuchu ni mwanamke bora wa Diamond Platinumz.
Sawa.
Nimefanikisha, wamefunga ndoa sasa hivi naenda kufanikisha wapate mtoto. Zuchu atazaa mtoto wa kiume na Diamond Platinumz kabla ya 2027.
Watu saba ambao mlikuwepo, inadaiwa Mama Diamond ya kuwepo, ambaye tunaamini ni nguzo kabisa.
Tuko hapo. Yeah.
Hiyo vipi? Huoni mpaka wewe unakuwepo alafu mama aliyesema
Nimetaja watu 7, wewe umejuaje kama hakuwepo?
kwa
Wewe unajua unatabiri.
watu wanapoongea wanapita.
Wewe unatabiri, mimi nakuambia uhalisia. Nimekutajia watu 7 tuliokuwepo pale. Mimi, Diamond Platinumz, Zuchu na Ustazi. Hao ni wangapi? Watu 4. Au watatu unawajua? Sasa unajuaje kama hakuwepo?
Sema kwa sababu hapo kuna mama yake Diamond kuna mama.
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo. Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya J.
Na watu waliomziba lile pengo waliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki au nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua ile jino lao kwa sababu unajua siri zao. Lazima huwezi kuwa na mdomo na kati unajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
Bwana, asante sana swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu.
Mwambie wale.
Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yaani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topic zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topic yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jamaica alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema ule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya wimbo mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuziimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa hiyo mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu. Na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu. Mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi si ni nini ambacho kinasumbua kichwa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Chukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nishafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa. Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Unaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeiba nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya naye
Hatutoi. Hatutoi. Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu umelalamika.
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, Kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia kweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli hao
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja D Voice, utataja Paten, utataja Sui Sergeant, utataja Sui nanili
Makabila.
Makabila yuko namba 11 huko. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na D Voice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. Oh, you need to respect that.
Jana tumeona
That's simple. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini sio swala la masiara, sio utani. Nimetia nia na nia ikifika muda, chama chetu cha Mapinduzi kiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais, akitangaza siku rasmi, kipenga kikalia, watu wakachukue fomu. Tutaenda kuchukua fomu, na uzuri chama chetu kimeweka utaratibu wa wazi kabisa kwamba kitaangalia ni nani ambaye anastahili mpaka kuchukua fomu. Kwa ukiona nimevuka kwenye kuchukua fomu ujue baraka zimetoka kwenda kuchukua fomu. Tutachukua fomu. Mtu yoyote ana haki ya kwenda kugombea Kigoma mjini. Hata Mwijaku ana haki ya kwenda kugombea na kushindwa pale. Sababu ni kwenda kushindwa. Ana haki kabisa. Wala haina wasiwasi wowote. Watu wengi wote, watu wa Kigoma ni wengi. Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya watu wanaweza kuwa viongozi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kwenda kugombea pale na kwenda kushindwa ana haki. Lakini sisi tunajua kwamba tunahitaji kwenda kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kukipigia chapuo Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kumsemea yaliyo mema na mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania. Ni watu wachache sana ambao vichwa vyao vimekuwa ni vigumu. Anaweza akasimama akasema Dr. Samia Suluhu Hassan hajafanya lolote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa Dr. Samia Suluhu Hassan vitu vingi alivyovifanya vinaonekana kwa macho. Achana na vitu alivyofanya vya chini kwa chini, vitu vinaonekana kwa macho. SGR unapanda hadi wakati unamsema hajafanya lolote, lakini yeye ndo kaipiga starter SGR mama kwenye utawala wake wa miaka 4, yeye ndo kaipiga starter kwa mara ya kwanza SGR iwake cha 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 imewaka na kuanza kufanya kubeba abiria katika nchi yetu ya Tanzania.
Sasa na shoot hapa.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara yake ya kwanza.
Tua ni katika sehemu ya mimi kujipima ukuaji wangu, kuangalia D Voice wa mwaka mmoja Wasafi, ukuaji wake upoje, ana watu wangapi, anaweza akaandaa show akaja watu wangapi. Ili mradi ninapotaka kuandaa project yangu kubwa zaidi na kuwa tayari katika akili yangu ninajua kabisa naanzia wapi na malizia wapi. Lakini pia ni katika sehemu ya kukutana mimi na mashabiki zangu ambao wako mbali na mimi. Kuna mashabiki ambao wako kama huko tuseme Nyamongo, Mwanza, wanatamani kuona D Voice hajawahi kwenda, wanatamani kumuona D Voice msanii wetu tutamuonaje, tutampataje. Kwa nimeona kurahisisha nikakutane kwanza na mashabiki zangu. By the way, pia ningesema tu shukrani sana kwa uongozi wa WCB kwa sababu umetengeneza uaminifu. Leo hii watu kama Mandas kuwekeza hela yao katika tour yao, hususan msanii wa Singeli. Unajua wasanii wa Singeli tunaonekanaga vibaka ujue.
Yeah.
Kwa mtu kuchukua hela yake, kuamua kuwekeza hela nyingi, kuamua kuzunguka na wewe hivyo. Wengine wanaweza kuona zunguka na duka langu la simu utaweza kaiba simu. Unajua. Lakini mtu kuamua kukuamini, watu kama Mandas kuamua kukuamini kufanya kazi na wewe, hii ni miongoni mwa sehemu ambayo mimi binafsi nazidi kunifariji, hususan nikiwa kama miongoni mwa msanii ambaye natamani kuona Singeli inafanya vizuri sana. Hii kwanza ni heshima sana kubwa kwangu. Lakini pia kama alivyosema Baba Levo, Wasafi inakupa msanii platform. Wewe unatakiwa sasa ujue platform nitaitumiaje.
Yeah.
Haina haja ya mimi kumfuata Diamond kuchukua hela yake milioni 50, milioni 60 wakati nina platform au nina watu ambao tunaweza tukashirikiana kama Manda Store, tukachukua fedha, tukawekeza, tukafanya biashara, tukapromote.
Yeah.
Unajua haina haja ya kwenda kuchukua milioni 50 mahela ya Diamond wakati Diamond kasha kutengenezea platform ya wewe kupata fedha, platform ya wewe kujiendeza.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo kama msanii ambaye nimeamua kuchukua kutumia platform ambayo nimewekezewa, nikamcheki Baba Levo, nikamwambia bwana, mimi nina tour yangu, nikampa wazo langu, akaniambia basi usiwe na wasiwasi mdogo wangu, Mandas yupo, kuna hela atatupa.
Mandasi yupo.
Kwa hiyo tukamcheki mzee Mandas bwana, akasema bwana tulia mdogo wangu, usiwe na shaka, nakupa kibunda, sio tu kibunda, na tutakuwa tunazunguka mimi na wewe kila sehemu utakapokuwa unataka.
Hapo hapo.
Na sio hivyo tu, akanipa ofa kwamba kama kuna chochote utadelay nje ya makubaliano ya kazi binafsi utaniambia.
Yeah.
Kwa hiyo ni heshima sana, asante sana mzee wangu Mandas. Lakini pia lengo la D Voice Tour pia lengine ni katika kupushi mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli tupo, sema sasa hivi tupo katika position nzuri, kwa lazima tupushi. Kuna vitu ambavyo kwenye Singeli havijafanyika, lazima mimi nivifanye kuonekana kama hivi. Ukizungumzia naweza nikasema mimi ndo msanii wa kwanza wa Singeli kuita place yenye waandishi wengi nchini.
Yeah.
Wenyewe si mnaona hamna msanii mwingine ambaye anaweka. Ndio maana sasa hivi nimemwambia sitaki ufalme, sitaki nini. Mimi nimeamua kuwa rais wao. Nimeamua kuwa rais wa Singeli kivipi? Mimi ndo na category kutokana na viwango vyao. Najua wewe kiwango chako wewe utaishia Mtwara, wewe kiwango chako utaishia Mwanza, wewe utakuwa una perform tu hautopata hiti. Mimi kama rais wao.
Eh.
Kwa hiyo nimeamua kusimama kama rais. Kwa sababu sasa unavyozungumza watoto kwa piga piga kelele katikati hapa, nimetia Singeli mbili tu kimya.
Wamepotea wote.
Nislaidi TikTok nyumba yangu na Zuchu inachoma tu masikio, anachoma mpaka wengine wamenunua pamba. Kwa kukuonesha tu nafasi yangu, ukubwa wangu.
Eh.
By the way, mimi nimetengeneza Singeli inapigwa Nigeria, watu wanaimba kama wanaimba nini sijui, mpa Singeli Jux. Ukizungumza katika EP ya Jux ni miongoni mwa Singeli yetu, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri ki numbers, ki watu kusikiliza, kivyovyote.
Yeah.
Nisinge. Kwa hiyo ni katika kupushi pia mziki wetu wa Singeli kuonekana Singeli na inafika mbali. Lakini pia anidokeze tu kwamba hata mzee Mandas pia tuliongea, tutashirikiana naye mwisho wa mwaka huu nitakuwa na East Africa sasa tour ambayo itahusisha nchi zote za East Africa.
Yeah.
Lakini sasa nikaona kabla ya kufanya East Africa nifanye kwanza ndani, tuone kwanza nguvu yetu ya ndani, kwa sababu nitakuwa na project nyingi, nitakuwa na tour East Africa, lakini pia nitafanya show yangu kubwa ya Singeli nchini. Napenda ninavyoongea nyewe tukitoka hapa naenda kumtia Baba Levo Singeli moja. Kiufupi sasa hivi wasanii wote nawaimbisha Singeli.
Yeah. Niimbishe singeli baba, hali yangu ni ngumu sana.
Na suti yako Kwa hiyo ni katika kupushi muziki wa Singeli, lakini pia katika kuonesha ukubwa wangu na nafasi yangu. Ujue kama nilivyosema mimi naongoza kinamba sasa hivi ni miongoni mwa msanii. Sasa hivi ukitaja madogo janja nchini huwezi kumwacha D Voice. Ni sometimes na mapalingi mpaka na mabigi. Ninavyozungumza na nyinyi hapa waandishi wa habari, na nyimbo mbili ziko trending. Na hapo ninavyozungumza na nyimbo mbili zipo trending kaka, misukosuko kibao, mara sijui Diamond kaoa, mara sijui Jux kafanya nini, yani na bado tunabisha nao.
Unapenya humu humu ya.
Tunapenya, tunabisha nao wazee TikTok huko ukiingia na kichafua mtaani, jangu kwenye show na perform magoma wote watu wanaitika. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu nafasi yangu mimi kama D Voice. Kuna watu unajua wanachukulia poa. Sasa utakiwi kuchukulia poa. Kama D Voice nimetamani kuonesha nafasi yangu, hivyo nipende tu kutoa tena shukrani kwanza kwa Watanzania wote. Taomba watokee katika D Voice Tour, watu wa Shinyanga, watu wa Nyamongo, watu wa Mwanza. Tunaanza na nyinyi kabla ya kumsindikiza tajiri kuelekea London kwa mara ya kwanza. Watu wanajua tu kujiita London boy nimenaniliu kwa na target. Kuja tunaingia London hapo unajua. Kwa hiyo nipende pia kutoa shukrani kwa uongozi wangu wa WCB na brothers wangu wote wakina Bilevo Baba, wasanii wote ambao wananisupport, kwa sababu wao wanasababisha kuonekana tu nipo karibu nao tu ni platform. Unajua kukaa na mtu kama Baba Levo sasa hivi ambaye kakuzidi nafasi katika jamii ni platform ya kujengea uaminifu, ni